Naam, nipo katika ofisi za chama cha wananchi CUF zilizopo katika eneo hili la Vuga, visiwa vya Unguja, Zanzibar, wenyewe wakiita visiwa vya karafuu. Hodi hapa. Hawa ni wajumbe ambao wamehudhuria kikao hiki cha kamati ya utendaji wa taifa, kikao hiki wakikiita kikao cha dharura, ambapo kwa takribani saa 4 hivi wamekaa hapa wakijadiliana ajenda mbalimbali kwa ajili ya kikao cha kamati ya kuandaa kikao cha Baraza Kuu la Uongozi wa Taifa. Kikao hicho kinatarajiwa kufanyika kesho. Kama tulivyokuambia kwamba kikao hiki kimekuja kutokana na kuwepo kwa mvutano au kuwepo kwa yale ambayo yametokea siku mbili hivi kuhusiana na kufukuzwa kwa wabunge wa viti maalumu wa chama cha wananchi CUF, wabunge takriban 8, na hatimaye leo basi wabunge hao hapo jana wabunge hao kutangazwa kwamba si wabunge tena na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini leo tumeshuhudia kwamba wabunge 8 wameteuliwa, hali ambayo imetufanya tufunge safari kutoka jiji la Dar es Salaam na kufika katika visiwa hivi vya Unguja ili kuzungumza na mwenyekiti wa kikao hiki ambaye ni katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF, Maalim Sheikh Sharif Hamad. Nyuma yangu kama unavyoweza kuona ni wajumbe hawa ambao walikuwa kwa takribani saa hizo nimesema. Habari huu Maalim. Naam, Watanzania wanataka kukusikia kwa yaliyotokea hivi juzi, hivi jana na hatimaye leo.
Kwanza niseme kwamba kikao hiki cha kamati ya utendaji ya taifa ni kikao cha dharura kutokana na dharura iliyotokea. Kama unavyojua, jana Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano alitangaza rasmi kwamba amekubaliana na barua iliyotiwa saini na Ibrahim Lipumba na Magdalena Sakaya ya kuwavua wanachama wabunge wanane wa viti maalum, na kwamba yeye ameridhika, amejiridhisha kwamba taratibu za chama zimefuatwa. Lakini pia kaendelea kusema kwamba watapeleka taarifa hiyo kwa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Taifa. Na leo mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Taifa ametangaza majina 8 ya watu ambao wanasema wameteuliwa kujaza nafasi zile ambazo zimewachwa wazi. Sasa nasema hii ni vitendo vya dharura, na sisi ni tukutane kwa dharura kujadili hali hiyo, kwa sababu kwanza tumeshtushwa na kushangazwa na kasi ya maamuzi haya. Tumeshtushwa kwanza, kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Lipumba na Sakaya walipeleka barua yao juzi, na spika akasema kwamba amepokea na anaishughulikia. Siku ya pili tu tena akiwa nje ya nchi anatangaza kwamba amejiridhisha. Kajiridhisha vipi hatujui. Siku ya tatu Tume ya Uchaguzi inatangaza tu wapi. Haijapata kutokea hii supersonic speed.
Sasa pamoja na hayo yote, mwenyekiti leo vile vile anayetambuliwa na msajili wa vyama vya siasa Profesa Haruna Ibrahim Lipumba anasema kwamba hatambui kikao ambacho kitakachoitishwa hapo kesho. Nini msimamo wako kuhusiana naye?
Nasema Lipumba mwache kando, kwa sababu Lipumba anajua katika moyo wake kwamba hichi ndio kikao halali cha kamati ya utendaji na baraza kuu la kesho ndio halali, kwa sababu ndio lilochaguliwa na mkutano mkuu wa taifa mwaka 2014.
Hasa hili ambalo lake yeye limechaguliwa lini na wapi na nani kaichagua? Kwa hivyo kama yeye anasema halitambui, ni shauri yake, lakini sisi tunajua, msajili anajua kwamba hili ndio baraza halali.
Maamuzi yatakayotolewa kesho ndio mtakayosimamia
bila shaka. Na niseme tu kwamba tunaitisha baraza hilo kwa mujibu wa matakwa ya katiba yetu. Kifungu cha 81 cha katiba ya CUF ya mwaka 1992 toleo la 2014 nasema kwamba kamati ya utendaji ya taifa ina uwezo wa kuitisha kikao cha baraza kuu la taifa cha dharura kwa kutumia mamlaka hayo tuliyopewa na katiba yetu. Ndio maana kesho tunaitisha kikao cha baraza kuu.
Hayo ni hapa Unguja ambapo kesho basi kikao hicho kitaendelea, na huko jijini Dar es Salaam hatujui nini kitakachoendelea. Kutoka hapa Unguja, visiwa vya Zanzibar, wenyewe wakiita visiwa vya karafuu. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Akizungumza moja kwa moja wakati huu hivi sasa na katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad. Tunasalia hapo hapo kwenye CUF. Mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD James Mbatia amesema maamuzi yaliyotolewa na bunge kwa wabunge waliovuliwa nafasi zao ni ya kushtusha.
Sio mara ya kwanza misuguano kutokea kwenye vyama na wabunge kuondolewa kwenye nafasi zao. Nakumbuka hasa NCCR Mageuzi 95 2000 kulikuwa na misuguano sana na wabunge walikuwa wakiondolewa na vikao vya chama halali, lakini bunge lilikuwa linagoma kuridhia. Watu wanaenda mahakamani wanakuwa ni wabunge wa mahakama. Hali kadhalika hata mwaka ya 2010 juzi mpaka 2015 wabunge waliondolewa kwenye vyama hivi hata ndani ya CUF, NCCR Mageuzi, lakini bunge lilikuwa haliridhii. Kwa hivyo wanakuwa ni wabunge lakini wanakuwa ni wabunge wa mahakama. Cha kushangaza sana, niwe mkweli, kwa wakati huu kasi ya kukubali rai inayosemekana ya kuwafukuza wabunge na ikakubalikana na mamlaka ya bunge imetushtua tulio wengi. Sijaweza kuzungumza na mamlaka ya bunge nikajua kulikoni, kwa nini wamekubali kwa haraka kiasi hicho kabla hata kufanya utafiti, na tukijua kwamba chama chenyewe kina migogoro, wako mahakamani. Nitatoa mfano, mimi ni mwenyekiti wa TCD, ni Kituo cha Demokrasia Tanzania kwa sasa, kile ambacho uwakilishi wake ni vyama vyote vilivyo na uwakilishi bungeni, na ni jukwaa la mazungumzo, ni jukwaa la siasa, ni jukwaa la maridhiano. Wakati tunafikiri namna bora hata ya kuleta maridhiano ndani ya CUF, tukifanya vikao vyetu ndani ya TCD tumeweka CUF pembeni, kwa sababu hatutaki tuwe na upande wowote, sio upande wa aina yote ambao uko kwenye makundi hayo ndani ya chama cha CUF, ili mpaka mahakama iweze ikafanya maamuzi yake. Na mahakama, kwa nini tunasema ifanye maamuzi yake? Usipoheshimu utaratibu uliojiwekea ni mgogoro mahali popote duniani. Ni shauri tu kwamba kwa maslahi mapana ya taifa la Tanzania, kwa maslahi mapana ya amani ya Tanzania, inabidi mamlaka, yani mamlaka zinazohusika zifikiri kwa makini. Kwa hivyo wakati huu linaloendelea, nimepata taarifa kwamba wameenda mahakamani wale wabunge ambao wamesema wameondolewa nafasi zao na upande mmoja wa ndani ya chama cha CUF, lakini niombe tu wawe na utulivu wa ndani.
Sakata la CUF limekuja kwa kishindo hapa nchini Tanzania katika siku mbili tatu hizi. Kaimu mwenyekiti wa kamati ya uongozi CUF Taifa Katan Ahmad Katan, ambaye yupo upande wa Maalim Seif, yeye ameeleza walivyopokea tukio hili.
Tunapozungumza sasa hivi wale wabunge wako mahakamani kwa sasa. Kwa tunasubiri kuona amri ya mahakama inataka kutoa maamuzi gani yaliyo sahihi. Lakini kilichofanywa kwa ukweli kabisa, kama Profesa Lipumba ana kesi mahakamani na haijaisha, nani katoa uhalali wa Profesa Lipumba kuwa mwenyekiti wa chama?
Baada ya uamuzi huo wa spika, ni hatua gani zitachukuliwa na upande wa Maalim Seif wa upande huo wa CUF?
Si swala la upande wetu. Kama unaona wabunge wanashughulikiwa kwa namna hii, sidhani mtu wa kawaida atashughulikiwa namna gani.
Mliona wakati tunapambana kuhakikisha kwamba mswada ule wa habari ukae vizuri, lakini kwa wingi wa watu fulani wameupitisha mswada ule mbovu kabisa ambao unaunyima fursa vyombo vya habari.